Hii show niliitwa na the owner. But ni kama the rest walikuwa against it, unaona?
Shame on them.
Ukienda uangalie hiyo show, utaona picha yangu hadi kwa billboard imekuwa ndogo, ikipromotiwa siko, na hakuna mse nimekosea. Yaani Kenya mko na export hapa hivi, wase wakini support walai, mi naweza fika huko juu, na understand? But imefika place Kenya, ukiwa mdeadly, ukiwa unafanya the right thing, manze
They want to bring you down.
Iza Willy, Willy.
They want to bring you down.
Willy, you killed it, you killed it. You killed it, Pozze.
You killed the shop, Jose. You
Shame on them. Shame on Diamond. Shame on Willis Raburu.
Willy usilie.
Iza Willy, Willy, Willy.
Now we've seen everything.
Yeah, man.
Hata huyo bouncer wa Diamond mwenye amempiga, we've seen everything.
Akimpiga kifua tumeona.
Iza Pozze.
Yeah, tumeona everything.
We came for Pozze.
We've seen everything.
Diamond ashaenda Kongo.
Pozze hata turekodi Diamond.
Bouncer wa Diamond amempiga.
Aturekod.
Diamond hajaenda, amehepa.
Amehepa.
Ameogopa Pozze akaenda.
Because mimi niko na swali.
Bouncer wa Diamond amempiga.
Mimi niko na swali. Like Diamond,
Amempiga kifua na tuliona. Domo Kongo haitu Diamond.
kidogo Diamond is a big artist, internationally recognized.
Ah, relax bro.
Ni msanii inspire wengi including myself. Sasa ni uchungu gani alikuwa anasikia nikipanda stage before yeye? Mi namheshimu kama star, nikimcurtain raisia ni sawa. Wakuje wapate mimi nilikuwa nafaa kuingia around 11, 11:30, 12. Wanakataa, wanakazia hadi tunapigwa na Wakenya wenzetu. Magari.
And you were supposed to perform before Diamond.
I was, yeah.
You were supposed to perform mbele yake.
So nashindwa ni nini watu wanaogopa? Mi nakubali wasanii wanoma, kila mtu ni mnoma.